Kwa watoto wetu kutoka katika vifungo vya kiuchumi. Kufunguliwa kwa watoto wetu kutoka katika vifungo vya kiuchumi. Tunaomba Mungu awasaidie, awaondoe katika mateso na dhiki na taabu za kiuchumi ambazo watoto wetu wanafungwa. Ninaheshimu sana suala la kufanya kazi, lakini ninaheshimu sana kuitazama kazi yako kiroho. Ukifanya mchezo, utafanya kazi kwa bidii, lakini utashangaa umepata mapato na yanapotea. Mapato yanakwenda kwenye mambo yasiyo na tija, vitu vya hasara. Unapata mshahara, unajikusanya miezi 4, 5, 6, unaenda kuwekeza mahali, fedha imepotea. Lazima uwe makini, uwe makini. Kumsihi Mungu aachilie neema yake, aachilie fadhili zake, ili kila senti ambayo Mungu anakujalia kupata ijawe na upako wa Bwana, ijawe na upako wa Bwana, ukapige hatua za maisha, ukakue na kuongezeka. Aya yetu itakayotuongoza katika maombi haya mchana wa leo ni Wakorintho wa pili sura ya 8 aya ya 9. Wakorintho wa pili sura ya 8 aya ya 9. Katika aya hii Paulo anaandika hivi, anasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Paulo anazungumza na Wakorintho, anawaona kama watu waliofahamu kwamba msalaba wa Yesu ulibeba ukombozi wa kiuchumi. Kwa sababu hiyo wametambua hiyo neema. Yesu alitukomboa, akatuponya magonjwa, akatufungua vifungo vya kutokwa na pepo, lakini alitufungua pia kwenye eneo la uchumi. Anakuwa masikini kwa ajili yetu, ingawa yeye ni tajiri, ili kwamba sisi tupate kuwa matajiri. Kwa hiyo anajitoa sadaka kututengenezea njia ya mafanikio ya kiuchumi. Sasa watu wengi wanafikiri tu kwamba tunapozungumza habari za kuokoka na kumfuata Yesu ni kuishi maisha yasiyo na mafanikio ya kiuchumi. Na kwa sababu hii utakutana na Wakristo wengi wanaoweza kwenda kwa waganga wa kienyeji linapokuja eneo la uchumi, kwa sababu hawaoni kama msalaba wa Yesu umebeba ukombozi wa uchumi wao. Utakutana na vijana wako wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Na sasa hivi imekuwa rahisi sana, kwa sababu ni masuala ya simu, message unazipokea mara kwa mara. Na kwa kuwa wao wana uhitaji, inaingia message, jiunge na chama hiki, hakuna kafara wala sadaka. Anaanza kuona kama mbona niliambiwa unatoa sadaka. Anajaribu kupiga na simu, na baadaye anajikuta ameingia mahali ambapo ni utumwa wa kiuchumi. Anajikuta ameingia kwenye vifungo vya kiuchumi. Lakini Yesu ametuandalia mazingira mazuri ya kufanikiwa kiuchumi. Anachukua umaskini wetu, ingawa yeye ni tajiri, ili sisi tupate kuwa matajiri. Ukimwangalia vizuri Yesu utakumbuka aliingia kwenye nyumba ya Zakayo. Ule ulikuwa ni ukombozi wa kiuchumi, kwa sababu Zakayo alikuwa anatembea na fedha isiyo safi, isiyo njema. Na alipoingia, hata hajaongea naye, eneo lililoshughulikiwa rohoni lilikuwa ni eneo la uchumi. Alafu baadaye anasema huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Nenda kasome habari za Yusufu Arimathaya. Ni mtu ambaye Mungu alimuandaa kuwa na uwezo wa kiuchumi ili abebe makusudi makubwa ya kimungu. Kwa hiyo msalaba wa Yesu haukubeba uponyaji wa magonjwa tu. Hapo tumekaa sawa, tunaelewa, na tukiumwa tunaweza kuomba. Lakini inapofika kwenye masuala ya kiuchumi, wengi tunafikiri kwamba msalaba wa Yesu haujabeba ukombozi wa kiuchumi. Lakini kimsingi wenzetu wa Korintho walijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba alikuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa ni tajiri, ili kwamba kwa umaskini wake sisi tupate kuwa matajiri. Utamuona Yesu hivyo akikomboa watu na kuwaokoa ili watoke katika vifungo na dhiki, wakae katika uhuru wa kiuchumi. Utaona mitume wanasisitiza Ya kwamba mikono yetu iwe na fedha. Paulo anasema hivyo, tufanye kazi ili yazaliwe matunda. Tangu asili Mungu anatupa kazi ili hali yetu iwe njema, na anaamuru kwamba kazi hii ifanywe kwa siku 6 na moja tupumzike. Kwa maana hiyo, katika mfumo wake wa uendeshaji wa maisha ya mwanadamu, alijua kwamba mwanadamu atakula kutoka katika kazi yake, atakunywa kutoka katika kazi yake, atavaa mavazi mazuri ya heshima kutoka katika kazi yake, atapata mahitaji kutoka katika kazi yake. Kwa sababu hiyo, hata yeye mwenyewe akiachilia baraka, anaachilia baraka kwenye mikono, kazi ya mikono, ili kuzaliwe matunda mema. Lakini shetani ametufumba kizazi cha leo tusiijue neema hii ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya umaskini wetu. Kwa hiyo wakati unahangaika kuandika hizo barua kuomba kazi, usisahau kuomba maombi mbele za Bwana. Usisahau kuachilia upenyo ili mwanao apate kufanikiwa. Wakati unamsaidia kumpa mtaji na vitu vingine, usisahau maombi, kwa sababu shetani huzunguka kwa akili sana, ananyang'anya kile kile ulichompa, alafu mwanao anaishi kwa mateso na dhiki na shida, anaishi kwa taabu. Na wengine wameingia kwenye madeni mazito, hawezi kuchomoka. Kunahitajika neema kubwa ya Kristo ili wapate kutoka hapo. Na ndio saa hii tunaomba watoke kwenye hivyo vifungo, watoke kwenye hayo mateso. Kuna wengine wamefanikiwa, wameajiriwa maeneo mazuri, lakini angalia namna ambavyo wanatumia vibaya mapato yao. Mpaka unawaza, kwa nini mwanangu anashindwa kufanya hiki, anashindwa kufanya hiki? Mbona mshahara wake ni mzuri? Hakumbuki nyumbani. Kama ana familia, hata familia yake yeye mwenyewe haitunzi. Ni kwa sababu shetani ana tabia ya kufunga uchumi ili kusiwepo na ukuaji, kusiwepo na maendeleo. Shetani hapendi kuona unatoka mtaji wa 50,000 unaenda mtaji wa laki. Ni heri ya kubembeleza ubaki kwenye 50,000 kama ameshindwa kukunyang'anya. Atatamani uharibikiwe kila kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo tuende mbele za Bwana, tumwambie Mungu kwa ajili ya watoto wetu. Yawezekana watoto wako ni wadogo, wadogo kabisa, hawajaanza hata kushika fedha zao wenyewe, lakini ni muhimu sana kutangulia siku za usoni kwao. Waombee, waombee, wafungulie milango ya neema. Unaweza kuanza kuwaombea kazi hata kama wako class 1 sasa. Watamkie baraka ya kwamba watakutana na kazi zenye mishahara mizuri, watakaa kwenye ofisi nzuri, watafanya biashara kwa faida. Anza kuwatamkia sasa. Wakute akiba ya maombi ya mama yao, maombi ya baba yao yametangulia mbele yao, ili neema ya Mungu ipate kudhihirika. Vifungo vyovyote vile ambavyo vimefungwa ili mtoto asifanikiwe kiuchumi, tuviondoe. Neema ya Mungu ipate kuonekana. Na tuombe. Bwana Yesu, tunakutukuza, tunasema asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa kupitia msalaba wako. Umeachilia neema na baraka na ukombozi wa kiuchumi. Umeutoa umaskini wetu ili sisi tuwe matajiri. Tunakutukuza Bwana, tunakuhimidi, tunakuhimidi. Tunaomba neema hii ifunuliwe kwa watoto wetu leo. Shetani amezunguka pande zote, amewafunga, amewafunga. Wamejaribu kuingia shambani, mambo ni magumu. Wamejaribu kufanya biashara, mambo ni magumu. Wamejaribu kazi za kuajiriwa, bado mambo ni magumu. Na wengine hawajakubali hata kujaribu chochote. Wamekuwa ni waoga huko ndani, wamekuwa ni watu wa hofu na mashaka, wanahesabu hatari watakazokutana nazo njiani. Kwa sababu hiyo wamejifungia ndani, wamejifungia ndani. Kama mtu asemaye simba yuko nje, hataki kutoka kufanya lolote. Tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, neema yako, neema yako, neema yako ishuke juu yao, wafunguliwe katika vifungo, wafunguliwe katika vifungo, watoke kwenye mikono na minyororo ya shetani. Mahali popote shetani alipowafunga, mahali popote shetani alipowafunga, wasiinuke na kufanya kazi. Tunatamka ukombozi, tunatamka ukombozi, tunatamka ukombozi, tunatamka ukombozi. Wafunguliwe kwa jina la Yesu, wafunguliwe kwa jina la Yesu. Wawe huru, wawe huru, wawe huru, wawe Huru, wawe huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunatamka uhuru wao, tunatamka uhuru wao, tunatamka uhuru wao, tunatamka uhuru wao. Wakombolewe, wakombolewe, wakombolewe katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukombozi wako uwe juu ya uchumi wa watoto wetu, wa watoto wetu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunaachilia fadhili zako e Bwana, wasipite katika mateso ya kiuchumi, wasipite katika mateso ya kiuchumi, hali wangali wadogo. Tunawatamkia baraka na neema, tunawatamkia baraka na neema. Watafanikiwa shambani, watafanikiwa shambani, watafanikiwa kwenye mabanda ya mifugo, watafanikiwa wakifanya biashara, watafanikiwa wakipewa ofisi. E Bwana, tunatamka neema na baraka, tunatamka neema na baraka juu yao, tunatamka neema na baraka juu yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunawafungulia milango ya mafanikio ya kiuchumi mahali popote ambapo shetani anafunga wasifanikiwe, tunawafungulia, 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 tunawafungulia kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Ninaombea watoto ambao wanafanya biashara, wanafanya biashara, wameajiriwa, wameajiriwa. Neema yako ipite juu yao, ipite juu yao, ipite juu yao, ipite juu yao. Wajalie hekima, wajalie hekima ya kufanya biashara vizuri, ya kufanya kazi vizuri, kutumia mapato wanayoyapata vizuri, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na zile vita zinazoinuka juu ya biashara zao na kazi zao na mashamba yao, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninaachilia neema ya ushindi, naachilia neema ya ushindi, naachilia neema ya ushindi. Wengine mapato yao yamezuiliwa, mapato yao yamezuiliwa, wamefanya kazi na kazi zao zimezuiliwa malipo, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninaachilia wingi wa neema yako, ninaachilia wingi wa neema yako. Mlango ufunguke, mlango ufunguke, mlango ufunguke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wengine wako kwenye ofisi ambazo mishahara inachelewa na shetani anafanya hivyo makusudi ili kudumaza uchumi wao, kudumaza uchumi wao. Ninaomba neema yako, mlango ufunguke, mlango ufunguke, mlango ufunguke, mlango ufunguke, mlango ufunguke katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia hiyo neema yako, naachilia hiyo neema yako, ninaachilia hizo fadhili zako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, wafunike, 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 wafunike kwa neema yako, wafunike kwa baraka yako, wafunike kwa nguvu yako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninatamka ukombozi kwenye uchumi wao, kwenye uchumi wao, kwenye uchumi wao. Shetani, shetani, achia njia yao ya mafanikio ya kiuchumi, achia njia yao ya mafanikio ya kiuchumi. Ninawatamkia neema, ninawatamkia neema, ninawatamkia neema, ninawatamkia neema, ninawatamkia baraka katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu ninatamka ukombozi, ninatamka ukombozi. Wengine wameingia kwenye madeni, yamewasokota, yamewasokota, kwa jina la Yesu ninawafungua, ninawafungua hivyo vifungo. Wape hekima ya kutoka, wape hekima ya kutoka, wape hekima ya kutoka, wape hekima ya kutoka, wape hekima ya kutoka. Wafungulie mlango e Bwana, wafungulie mlango e Bwana, wafungulie mlango e Bwana, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ule upako uliokuwa ndani ya Yakobo kuweza kufanikiwa kiuchumi ninauachilia na kwao katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ule upako uliokuwa ndani ya Yusufu e Bwana, akiwa kijana mdogo anaweza kufanikisha mambo e Bwana, anaweza kufanikisha mambo. Amefanya kazi nyumbani mwa Potifa kwa ustadi mkubwa. Ninauomba na kwa watoto wetu e Bwana, ninauomba na kwa watoto wetu e Bwana, ninauomba na kwa watoto wetu e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hao wenye miaka 10, 15, wenye miaka 20, neema ya kwako na iwe juu yao, iwe juu yao, iwe juu yao. Akili zao zifanye kazi kwa namna ya tofauti, vifungo vya shetani visishike fahamu zao, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia fadhili za Bwana, naachilia fadhili za Bwana, naachilia fadhili za Bwana. Neema ya Bwana ipite, neema ya Bwana ipite. Ukombozi aliofanya Yesu kwa njia ya msalaba, ya kwamba tuwe huru kiuchumi, ninautamka juu ya watoto, ninautamka juu ya watoto, ninautamka juu ya watoto, ninautamka juu ya watoto waliopewa mitaji na wazazi wao. E Bwana, neema yako ipite kwao, waitumie vizuri, waitumie vizuri, Itumie vizuri, shetani asiwapate popote, shetani asiwapate popote. Waliowekeza katika kuwekeza kwao wakavune faida iliyo njema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, wapitishe mahali penye unono, wapitishe mahali penye faida, wapitishe mahali penye faida. Angalia katika taifa hili yako maeneo mengi e Bwana yaliyo na unono, yaliyo na faida, wapitishe na wao huko, wapitishe na wao huko, wapitishe na wao huko, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kazi zenye mishahara mizuri tunawaitia hizo, tunawaitia hizo, tunawatoa katika hali duni za kiuchumi kwa jina la Yesu. Mahali shetani alipowakamata wanateseka, wanahangaika, tunawafungua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaachilia neema yako na fadhili zako Bwana, kwa wabebe kwa uwezo wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Ndugu yangu, ninakutakia mchana mwema. Mungu akutunze na fadhili zake ziwe pamoja nawe. Asante sana kwa kufuatilia maombi haya.